Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu watajua ya kwamba Mungu anakutumia kwa uponyaji, Mungu anakutumia kwa kuinua watu, watu wa mwili na watu wa ibilisi watasaidia ibilisi wao kazi kukuharibia jina. Bwana apewe sifa. Unapoona Geoffrey ninaharibiwa jina na watu, wale watu si wa mbali, wale ni wachungaji wameunganika na washirika wenye hawana akili, wanatumika na roho ya agent spirit za mashetani ili kuangamiza huduma ya Geoffrey. Na tabiri leo, wanaopanga kuangamiza huduma yangu, Mungu awaangamize kabla waje kuniangamiza. Kuna watu wamejipanga kwenye vikundi, wanapanga vile watakuharibia jina, wanapanga vile watakusema mabaya. Bwana apewe sifa. Kila mtu wakati anajaribu kusema Geoffrey amenisaidia, watu wanapandwa na roho ya wivu na roho chafu, wanakutusi bure. Wakati Pastor Timothy alikuwa ananitaja kila wakati, walimwambia si utoke hiyo kanisa tukupee branch nyingine. Akawaambia ninajua baba yangu. Pastor Timothy alianza vita vya Nairobi na Ushago, na wale wanakupiga vita hawana nyota, wako na vitina. Siku utaona pastor anahubiri vitina, pastor anahubiri pastor mwingine, jua huyo hana Mungu, huyo ni agent wa Satan, anapanga vile atakuangamiza. Wakati ndugu huyo alianza kusema Pastor Geoffrey ni mzuri, ndiye anatabiri zaidi kwenye TikTok, alifuatwa kwenye matusi. Watu wanaotusi kwenye TikTok wengi wanajifanya ni watu wanakujua, wanakuambia maneno wewe ni fake, lakini kitu kinawashinda. Wamejaribu kuniambia mimi ni fake, wanakumbuka huyu mtu ameenda ICU, hai, huyu mtu ameponya wazimu, hai, huyu mtu ameponya kisiwi, hai, na wanaonekana wakikuja hapa kanisani wanaangalia, wanaona kweli na ameponya. Wale wanaokupiga vita hawatoki mbali, ni wale mko na wao hapo ndani. Neno linasema ya kwamba wanaokupiga vita hawatoki mbali, ni hao mko na wao. Wenye wanajiita Kayesu mweni ni wale wamekuwa kwa kanisa, wameniangalia kwa kanisa. Nikiponya kinawauma, nikifungua mtu kinawauma, nikitabiri kinawauma, nikiendesha gari kinawauma, nikiendesha pikipiki kinawauma, nikiendesha baiskeli kinawauma. Wale wanaoumwa ndio wanampiga Mtume Geoffrey vita. Leo nikwambie ukweli, ukiona wananipiga vita, niombee, piga magoti tu, niombee, uniombee tu, piga magoti. Wakati ukiona vita vinainuka kwa kanisa, hivyo ndivyo kanisa linainuka na linainuka zaidi. Watu wengine nimekuwa na wao wanavunja kanisa hili, wanaambia watu ati wanaombanga, ati leo hii tunaomba. Useless. Hakuna maombi unaweza omba hata isikiwe na Mungu. Biblia inasema kama ulishaivunja kanisa lingine ukasoma neno, soma neno na usome, utapata kanisa kulivunja, unajivunja mwenyewe. Yoyote anayepigana kanisa hili na tabiri leo hapigwe vita na madhabahu haya. Hii madhabahu imupige vita. Hapa tumekuja, kumekuwa na vita. Wacha tuposti Geoffrey apoteze iliyo famous. Sasa mkiniposti ndio naingia crusade. Mkiniposti crusade na mtu asiniambie ameposti nini. Don't tell me. Don't tell me. Kile wanaposti wachana, wewe mjinga wafuate. Mwenye ako na akili shikilia Yesu. Mwenye anajua ninasaidia shikilia Yesu. Kuna watu huwezi kuambia maneno wakakusikie. Huwezi ambia Mtume Steve asikie chochote, mtoto wangu wa kiroho. Wengine wanajifanya wako na mimi nimewaombea, wananiongea lakini wanajifanya wazuri kwangu. Ninatabiri kwa damu ya Yesu Kristo, yoyote anayekupiga vita, Yesu amuchukue, amutese mwenyewe. Vita tunaopigana si vyetu, vita ni vya mwenyewe. Wakati wanakuinukia, vita ni vya mwenyewe. Wakati Anu ulianza kuomba, wakati unashiriki kwa Geoffrey, sasa wanakupiga vita, ile kazi wanafikiri unateseka, ile unaitoka uende kupewa kazi nyingine nzuri, kazi ambayo iko na mamlaka, kazi ambayo unafanya vile unataka. Na tabiri leo, wanayekuombea kuanguka kwako watabiri kuinuka kwako. Mungu atamtumia adui wewe kuinuka na kujulikana. Mungu atatumia adui wewe kuinuka na kujulikana. Vile nilipoingia ICU inastua kila mtu, aliingiaje? Aliponyaje ICU? Aliingiaje ICU? Mwanangu, natabiri leo, Yote aliyekamata maisha yako apigwe kwa jina la Yesu. Yoyote anakuinukia apigwe kwa jina la Yesu. Na kuambia siku ya leo, yoyote anayepigana wewe hatakuweza. Yoyote anapigana wewe hakuwezi. Can you shout amen? Leo hii wanaharibu jina, kesho wataharibu nini? Maana umeharibu jina. Bahati mbaya nimekufa, utaendelea kuongea Geoffrey nishakufa. Pasta wangapi wamenipiga vita wakaisha? Nilimtoa Pastor Esther kwa kitanda, alinipiga vita. Nilimtoa Pastor Esther mwenye anajua maandiko, nilitoa Pastor Esther kwa kitanda pale kwa kitanda akiwa amuki. Wakati aliamuka akakuwa straight. Huyo ni Pastor Esther, akawa straight. Naongea kitu najua mpaka washirika wanajua. Nani aliona Pastor Esther hapa? Pastor Esther nilimtoa kwa kitanda, alimaliza kunitusi. Nimempea hiyo pastor, nimempea keyboard, na alisema nikipona nalete keyboard kanisani na speaker kanisani na nihudumu hapa. Nikamwambia sawa. Wakati Pastor Esther anamwombea, washirika waliniambia katakufia hapa. Nikaona hakuna haja, maana nikiwa kesi niitwe Shakahola, nikapeleka nyumbani. Kupeleka nilikuwa najua akufi kwa maana alikuwa na Mungu. Wale wachungaji wanapigana wachungaji wengine vita, nimewatabiria leprosy ni wapate hospitali. Pasta yeyote anapigana pasta mwingine vita na kutabiria leprosy ni kutoa hospitali. Pasta anayeongea mapasta wengine na kuhubiria leo, kama wewe ni pasta unaongea pasta mwingine. Pastors, you have jealousy. I don't know why. Wachungaji mmejaa wivu. Wachungaji unaonea mwingine wivu, mchungaji unaonea mwingine wivu, na hata maombi haujui. Na kuhakikishia hapa nilipokuja watatii wale wanaohubiri. Wachungaji wengine wamebeba uganga, wengine wako na roho ya msambwa, wanasema ndio wa Mungu. Roho ya msambwa inawasumbua. Kuna watu wako na ile roho ya msambwa wanaita roho ya Mungu. Kuna watu wako na roho ya uganga wanaita roho ya Mungu. Mtu alizaliwa Ukambani na roho ya ile nyungu za kiuchawi. Sasa kwa sababu wameona kwa uchawi hakuna biashara, sasa leo hii wako kanisani wanasema ninakuonea. Anaona na roho ya kiuchawi na anakuambia ni roho wa Mungu, na kumaliza kwa jina la Yesu Kristo. Kuna waganga wamekataa kufanya uganga kwa nyumba zao chafu. Sasa wamefungua kanisa, wanajiita manabii. Mungu, kama kuna nabii wa waganga namuweka kwa waganga, akae hapo ndio nikuchome vizuri. Akae hapo nikuchome vizuri, utajua Geoffrey ataondoka hapa. Jenga lini? Yoyote anayekuchimbia kaburi, hakuna siku nimewahi ona mganga ameshika Biblia anazika mganga mwenzake. Sijawahi. Ni wapi uliona mganga amezika mganga mwenzake? Wanakutusi hapo. Yesu akanituma akaniambia, enendeni uwahubirie habari njema, walete kwangu, uwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hivyo nimekuja kukuambia ya kwamba wanaokupiga vita watafika mwisho. Yesu atakusimamisha kwa neema nyingine. Can you show me amen? Can you show me amen? Mathayo 24 ikasema nini? Rudie tena. Mathayo 24 ikasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini amini nawaambieni, alitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo alitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambieni mambo haya, hayo yatakuwa lini? Nayo ni dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, kama Yesu wa Tongareni. Hiyo ametimisha maandiko. Bwana apewe sifa. Angalieni mtu asiwadanganye, watakuja kwa jina langu, wametuita, wamesema wao ndiye. Mumemuona Yesu wa Tongareni ameshafika, amejiita majina ya Kitongareni, ameshafika Yesu wa Tongareni. Yesu, haya maandiko yamesemwa, yameanza kutimia. Bwana apewe sifa. Angalieni watu wasiwadanganye, watu watakuja kwa jina langu wawaambie mwisho imefika.
You shall be amen. Hakuna ajuae mwisho, hata malaika wenyewe hawajui. The divinity consign malaika dedication Rabbi. Anza kujifundisha kuanzia leo. Hakuna anayejua kurudi kwake mwana wa Adamu. Sijakuja ibada ya asubuhi ati mimi naenda ibada ya asubuhi niombe nipokee malaika. Mimi nakuja ibada ya kwanza kufundisha, nikufundisha usike injili, utembee na injili ya Yesu Kristo, usumbuke na injili ya Yesu Kristo. Angalieni, wengi watakuja kwa jina langu, watawadanganya mpaka wateule. Mtaacha madhabahu zenu, mtafuata hawa uongo, mtawacha Yesu Kristo. Haleluya. Mtume Geoffrey, nimeponya lakini bado nakataliwa. Mtume Geoffrey, nimefungua watu lakini bado nakataliwa. Mtume Geoffrey, nimekaa nanyi lakini bado nimekataliwa. Natabiri kwa jina la Yesu Kristo, chochote kiliyopangwa kinyume na nyinyi kianze kusambaratika kwa jina la Yesu. Chochote kiliokuwekwa kwenu ikawa kigumu kianze kusambaratika kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekuombea mabaya, ninaomba kuanzia leo Yesu afungue njia mahali hakuna njia. Yesu atende baraka mahali hakuna baraka. Hapo walisema utalaaniwa, hapo ndipo utafunguliwa. Hapo walisema utalaaniwa, hapo ndipo utafunguliwa. Watu wanataka kujua vile unaishi. Niliona jana mwingine anaacha mimi ndio mwenye mali hiyo. Nataka kusema that is my property. Keep distance with my properties. Maana nimekuja kujua kwamba wanadamu wanataka kuangamiza wakati wanaona, lakini nakutabiria leo yule Yesu aliyeniita ana sababu. Can you shout big amen? Can you shout big amen? Biblia ikasema nini? Ndio anza kujua maandiko yanasema nini. Biblia ikasema chini, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari ya vita, nanyi mimi ni Kristo, nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msishtushwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa itaondoka kupigana taifa lingine. Haleluya. Vita zitaanza kupigana, ufalme na ufalme. Sasa yule ananipiga ni hao wapishani yangu, wanapishana mimi. Pastor aponyi, anaona akimuita malaya atabaki na kanisa. Hata uniite malaya, uniite nini, nishaponya, nishaenda hospitali, kama ni hospitali nimekanyanga. Kwa hivyo sasa mimi hakuna mahali wananipiga. Hospitali nimeenda, kwa mawazimu nimeenda, Mathare nimeenda, nimefungua watu Mathare, nimeombea watu wakapona, nimefungua watu. Can you show big amen? Saa ingine hata ukikuja hapa juu, when I just look at this, unaona huyu ni wazimu, ni wazimu. Ule alikuwa anaugua kifua, ule ni spinal cord ambaye ni Doris, huyo ni Deno. Hao wote walipona. And if these people received healing, you can see other people there. Kiangalia pale, ule ni wazimu amefungwa kamba, ule ni wazimu, ule hao wote, ile ni uganga. Huyu mwenyewe uganga anaishi hapa nyuma. Nilikuwa naye juzi mwenyewe ile uganga. Kaniambia wewe uheshimike Njenga, lakini hawakujui unatumika na Mungu aina gani. Can you show big amen? Hakuna siku nilikuwa inafikiria nitakuja kutoka pale chini nipande mahali kama hapa ndio uanze kujua Mungu anabariki mtu. Sikuwa najua kama nitakuwa na mahali kama hapa. Sengine natembea nakuja naangalia kweli Mungu kuna sababu. Nilikuwa naangalia hivi naambia Mungu, kumbe tunakuanga waliiba keyboard hawakuchoka, wakaiba mixer hawakuchoka, bado wananipiga tu. Wameiba vyombo ili nifilisike ni wafanane, lakini bado naona nahubiri. Mungu anipe neema. Mwezi wa 7 hapa hakutakuwa vile kulivyo. Natabiri mwezi wa 7 ikifika hapa kufunguliwe kwa jina la Yesu. Hapa kufunguliwe kwa jina la Yesu. Natabiri mwezi wa 7 neema itembee mahali hapa. Natabiri mwezi wa 7 neema ishuke hapa. Kabla Yesu atende mambo ya ajabu. Ninatabiri kwa madhabahu haya, ile mchango itakaofanyika hapa iwe mchango ya kuinua watu kwenye madhabahu haya. Yoyote ni mtumishi wa Mungu atakaye kanyaga hapa, nimewaalika mchango hii ili ndiposa tujenge madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Can you shout big amen? Can you shout big amen? I prophesy this to my fellow Kenyans. Let me tell you this, my prophecy. 2027, your president will be Fred Matiang'i, and I'm telling you for free. I'm telling you for free. And that man will change your life forever. And that state will be changed in Jesus' name. I'm telling you that for free. Nakutabiria for free as a prophet. 2027, soea president kuanzia sahi. Soea president kuanzia sahi. Soea kuanzia leo. Soea. Lakini kile ambacho kimepingwa zaidi, Kenya haikuwa inafikiria nani president, walikuwa wanaona kama ni mchezo. Mara Kalonzo atakuwa president, mara wakiwa na Sifuna, you are wasting your time. Mtampea Ruto kwenda two term bila kupingwa. Mtu peke yake ataweza, ule aliye president wa saa hii peke yake mwenye atamweza peke yake ni Fred Matiang'i. Number 2, mwenye atakuja kuweza Fred Matiang'i kumtoa kwa kiti ni Sifuna. Mwanza kuzoea President Sifuna tena after Fred Matiang'i, Sifuna is a president. Anza kuzoea mapema. Saa hii kiti hii ikitoka ingie Kisii, ikitoka pale ingoje Western, ikitoka Western. Kama mtamuombea Sifuna aendelee kuishi, he will be another president. But I'm telling you, Matiang'i ako na kelele ya watu wengi kumpea kura. Kalonzo ako na kelele Ukambani, lakini na watu wengi wako na kura Nairobi, unapata ni hawa Kisii. Mimi kura yangu ni ya Nairobi. Mnasema Kisii hakuna kura, na sisi ndio tumejaza kura Nairobi. Sisi hatu invest kwetu nyumbani, tuna invest town. Nina kura zangu hapa, nina kura ngapi? Wale wanasema wanapigia Matiang'i hapa wamejaa. Hapa wamejaa. Wale wanasema napigia Matiang'i, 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 wamejaa hapa. And I'm not a politician, but the Bible tells me pray for the leaders. So I'm not praying for the politics. I'm praying for the good leader to come. Hallelujah. When God chose Samuel and God told Samuel, now go to the house of Jesse. When you go there and anoint one of them. Waliangalia, Mungu akaambia angalia huyo. Akaangalia mwenye alikuja na kifua kigufu, akamwambia no. Akamwambia angalia mwingine, mwenye amebeba jimu, akamwambia no. Akamwambia beba huyo mwingine, akamwambia no. Ndipo Samuel akauliza, na wameisha. Kale kalikuwa kamedharauliwa kwenye kichaka. Hiyo jamii ya Mkisii mmeidharau, siku moja itakuja kuongoza. Hiyo jamii unaidharau, one day itakuletea aibu mbele yako. Na itakuwa hiyo siku, nimewatabiria leo, siku ile atashinda, gari langu zitakuwa na mafuta ya kutoka hapa mpaka Nyamira kuwabeba niwalete Nairobi wakuje kusherehekea. Roho safi. Roho safi. Na mimi ndio dereva hiyo siku, kwanza ndio naendesha gari kama wazimu. Kama wazimu hiyo siku. Can you shout big amen? Wangapi wako na mimi wanajua Matiang'i atakuwa the president? Wangapi hawako hapa atakuwa president? Nani anasema Matiang'i hawezi kuwa president? Si unaona? Hata nyinyi wenyewe mnachanganyikiwa. Na mimi natabiri hiyo siku kuna mtu kwa hii church yangu atazaa mtoto, hata uwe kabila gani, hiyo siku kura zinaisha hivi, atazaa mtoto hiyo siku pa ya 2027, na huyo atakuwa ni msichana. Pa huyo mtoto anaitwa Fred Matiang'i immediately. Can you shout big amen? Can you shout big amen? Sometimes when I preach, I don't preach that I want the politics here. No. It doesn't mean that I want the politics. I'm praying for the poor. I'm praying for the leaders, not politics. I'm not praying for politics, but I'm praying for the good leader. Kwa hivyo leo hutaniweza. Naombea viongozi wazuri. Biblia inaniambia niombee viongozi. Viongozi hawawezi wakaendelea kama hawana maombi. Viongozi hawawezi, because you are not praying for President William Samoei Ruto, that is why you are fighting William Samoei Ruto every time. If you pray for William Samoei Ruto, things will be okay. But you are not praying for your president. Now you want to say, when you say two term outside there, they will kill you.
Jaribu useme tu utapigwa hata hapo. But ile kitu Kenya mmefanya kitu inaitwa tribalism and jealousy. You are fighting the president with no reason. You are fighting the president with no reason. You are fighting him because our president, he lied to me, he lied to us. Lakini mimi hata nikiangalia mnapiga William Samoei Ruto bure. President William Samoei Ruto amefanya kazi hata kama hajafanya ile unataka. Alituambia sera zake, ataleta gari ya stima, si ni kweli? Si ameleta gari ya stima? Akasema ataleta pikipiki ya stima, si ameleta? Akasema atajenga soko. Ukipita hapa Bible tunaona masoko zimejengwa kwa maukuta. Can you show me amen? Lakini lazima msilipe. Haleluya. Sinasema ukweli. Si mumeona zote zimechorwa chogoo. Sijui ni chogoo ile hizi mbata za hapa Kwale. Zile ziko na miguu mrefu. Si hizo ndio naonanga kwa mimi naonanga hiyo bendera yao iko na hizi hornbill. So you are the only people who are just fighting for the president. Why are you fighting the president? Why are you fighting the president? Na sera zake ameuza zote. Aliambia mama mboga atawapea pesa. Akakupea pesa, unafinya star 544. Unafinya hash. Unagusa hapo inakuletea pesa. Nani hakuomba hiyo pesa? Kila mtu ako na hiyo pesa. Can you show me amen? So our President William Samoei Ruto, he has tried where he can, but people, they are not believing in him every day. Hakuna siku Mkenya amewahi amka aseme namwamini President William Samoei Ruto amefanya kazi. Mimi nakubali na uongozi wa William Samoei Ruto. Tuombee. Labda hapa mbele kutabadilika. Labda hapa mbele kutabadilika. Simuombee sana. Ngapi anasema atakuwa president tena two term? Ngapi anasema William Samoei Ruto atarudi two term? Atarudi two term. Very good. Mimi naomba tu akirudi two term ni sawa. Akienda one term ni sawa. Wangapi anasema ni one term ataenda? Watu wengi ndio wanainua. Na wale wa two term tutafanya sherehe hapa. Hiyo siku akiwa two term tutafanya sherehe. Na ile siku atakuwa one term tutakuwa sherehe. Sote tutafanya sherehe. Simsema amen. Because I have never invited William Samoei to come to my church, but I will just in one day to invite him when he come to sema two term. So if I invite William Samoei Ruto in my church, amekuja maombi sio kunipea pesa. When William Samoei Ruto will come to my church to say that I want to be two term, so mtapiga kelele two term. Can you show me amen? Yes, of course. If you say two term, no problem. But it's good to tell you the truth. Our President William Samoei Ruto will fail in 2027. I'm telling you the truth. Through my prophecy, I saw William Samoei Ruto to be number 3, to be number 2. I saw President William Samoei Ruto to be number 2. I saw William Samoei Ruto to be number 2. Fred Matiang'i to be number 1. But Fred Matiang'i, there is some counties atakuwa number 2, number 1. So yake itakuwa ina run number 2, number 1. But ikifanyika porojo zingine atatangazwa namba 2. Ikifanyika porojo zingine atatangazwa namba 2. Lakini haitakuwa ya wanadamu. Na hapo ndio Kenya mtaona the red flag in Kenya, you have never seen it. Mtaona damu kutoka mkuu. Damu itamweka hizi barabara. Mkisikia tu ametangazwa Dr. William Samoei Ruto number 1. Hapo usiku TV zitapasuliwa, watu watapigana mawe usiku, kitambo ifike asubuhi watu watakuwa wamekulana. I'm telling you the truth. If our President William Samoei Ruto will change for the better, and to change the better Kenyan, but it's too late to change Kenyan for now. It's too late. It's too late to change your Kenya. It's too late to change Kenya now. Ingekuwa ile siku kile kimeua Kenya ni nyinyi wenyewe umeua Kenya yenu. Nyinyi wenyewe ndio mmeua Kenya yenu. Nyinyi wenyewe.
William Samoei Ruto tangu akuwe president hakuna mtu ameitika amefanya kazi. Kuna mtu ameitika amefanya kazi? Hata amejaribu, sijawahi ona mtu amesema amefanya kazi. But I want to pray for you. Mungu akupe neema. Jaribu peana kifungu kama hakuna ndugu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anza kuomba Mungu awabariki. Can you shout big amen? Nataka kupea watoto wimbo waniimbie sasa. Alafu ndio nione kama ni two term ama ni one term. I'm not there. I'm not there. I'm not fighting for that. I'm not two term. I'm not one term. I'm there. There. I'm there. But I tell you the truth. It is too late to change Kenya. It is too. Hata kama nitapewa pesa nitakwambia it is too late. Can you show me amen? Wacha watoto wakuje watusalimie, alafu watuimbie wimbo ambayo waliimba. Sijui kama iko hapo. Watoto karibu, kata hiyo simu kwanza ndio watoto wakuje.